Jina la Yesu Kristo aliye hai. Karibu tena katika kipindi kingine ambacho tunakwenda kujifunza neno la Mungu ambalo litatuongoza mwaka 2019. Na ujumbe ambao tutazungumza siku ya leo utakuwa una kichwa cha somo kinachosema misingi bora itakayoweza kuniongoza mwaka 2019. Tunatambua kwamba ipo misingi mingi, lakini ni ipi ambayo itakayoweza kukusaidia wewe kukuongoza katika mwaka 2019? Misingi ambayo nitakwenda kuizungumzia itakuwa ni misingi ya kimungu. Haiko tofauti na misingi ya kimungu kwa sababu hatuwezi kuzungumza misingi ambayo ni tofauti na kimungu kwa sababu sisi ni watu wa Mungu, lazima tuzungumze misingi ya kimungu. Haleluya, karibu sana katika somo hili na Mungu wetu wa mbinguni akubariki. Misingi iliyopo katika mwaka 2019 ya kimungu itakayoweza kukusaidia katika maeneo yote ya maisha yako, maeneo ya kiroho kwanza na maeneo ya kimwili pia, kwa sababu huwezi kuwa na misingi ya kiroho tu pasipokuwa na misingi ya kimwili. Misingi ile ambayo utakayoijenga katika ulimwengu wa mwili itakuja katika misingi ya ulimwengu wa roho. Kwa sababu gani? Miili yetu ambayo tunaishikamanisha na Mungu ndio inayoweza kutusaidia kuipeleka hiyo misingi katika ulimwengu wa roho. Na Biblia inatuambia katika kitabu kile cha Zaburi, labda tuangalie ile Zaburi ya 11 na mstari ule wa 3. Maandiko yanasema kwamba kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Tunachokiangalia hapa ni misingi. Misingi ambayo wewe umeimarika au misingi ambayo wewe umejengwa kwayo ni ipi? Ikiwa ni misingi ya kimungu ambayo umejengwa kwayo, sasa ni vigezo gani ambavyo unatakiwa uvizingatie ili wewe uweze kuenenda katika hiyo misingi? Tukiangalia neno la Mungu katika ile Isaya, tuangalie neno la Mungu linazungumza katika ile Isaya 42 na ule mstari wa 16. Nitawaongoza vipofu katika njia wasioifahamu, nitawaongoza katika njia ambazo hawazijui. Mbele yao kuna giza, nitaligeuza kuwa mwanga, na mahali pa kuparuza patakuwa laini. Huu ndio mpango wangu wa kufanya, nami nitautekeleza. Nami nitautekeleza. Huu ni mpango wa Mungu. Watu wengi tunaenda mwaka 2019, lakini wengi hatujui mwaka 2019 ni vitu gani ambavyo vitakuwa ndani yetu na vitakuwa mbele yetu. Na tunapokuwa hatujui vitu vilivyoko mbele yetu, tunatakiwa tujiunganishe na yule anayeviona mbele yetu. Mungu ndiye anayeviona vitu vyetu ambavyo tuko navyo mwaka 2019. Najua tunazo plani nyingi sana mwaka 2019, lakini hatuoni hatima ya mwaka 2019 itakuwaje katika ile plani ambazo tuko nazo. Lakini hatuoni kwa sababu gani? Macho yetu ni vipofu kama andiko lilivyosema. Hatuoni, lakini Mungu anaona. Tukijiunganisha na Mungu anayeona mwaka 2019, na sisi tutaona. Kwa sababu Mungu tutakayejiunganisha naye ni Mungu aliye na macho yanayoona mbele yetu kabla sisi hatujafikia. Biblia inasema katika kile kitabu cha Yeremia sura ile 29 na mstari ule wa 11, mawazo anayotuwazia sisi ni mawazo mazuri tena ya amani, kutupatia sisi tumaini. Hatuwezi kuwa na tumaini la kutembea mwaka 2019 na kufikia malengo kama hatutaweza kujiunganisha na Mungu. Msingi wa kwanza katika maisha yako ili uweze kufikia hatima za maisha yako ni kuhakikisha kwamba umejiunganisha na Mungu aliye hai. Umejiunganisha na jina la Yesu Kristo lililo hai. Umejiunganisha na wokovu. Umejiunganisha na nguvu ya Roho Mtakatifu. Mpendwa, Katika hii misingi ambayo utakayojiunganisha nayo, hakika mambo yako yataenda, kwa sababu huwezi kuwa na msingi wa kujenga tofauti na msingi wa Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiyo msingi wa kila kitu ambacho sisi kama Wakristo tunategemea. Kwa hiyo hatima yako yote ya mwaka 2019 ukifunga katika msingi ule wa Yesu Kristo, umeshikamanisha vitu vyako na jina la Yesu Kristo. Na unaposhikamanisha vitu vyako na jina la Yesu Kristo, vitu vyako vinakuwa imara, vitu vyako vinakuwa na nguvu, vitu vyako vinakuwa na ushindi, vitu vyako vinakuwa vinaenda kufikia kwenye hatima yake. Kwa sababu gani? Umejiunganisha na jina linalopita majina yote. Yesu Kristo mwenyewe ndiye anatakiwa awe kiongozi wetu katika misingi yoyote, na Roho Mtakatifu ambaye tutakayeweza kujiunganisha naye ndiye ambaye atakuwa akituelekeza hatua kwa hatua katika vitu ambavyo tunahitaji kuvifikia. Tuna malengo mengi ya mwaka 2019. Wewe una malengo mengi mwaka 2019. Lakini mpendwa, uweze kuyafikia hayo malengo kama hautajiunganisha na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo inayovuvia hayo malengo yako kwenda kutimia. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ndiye muumbaji. Ukiangalia Mwanzo sura ile ya kwanza na mstari ule wa kwanza, ukienda kusoma utagundua kwamba Roho wa Mungu alikuwa ameatamia katika vilindi vya uso wa nchi. Roho Mtakatifu ndiye anayeatamia maono yetu. Roho Mtakatifu ndiye anayetamia vitu vyetu, na kupitia kuatamiwa na Roho Mtakatifu vitu vyetu vinaenda kufikia kwenye hatima yake. Pasipo kujiunganisha na Roho Mtakatifu huwezi kufikia hatima ya maono yote ambayo umeweza kuyapanga mwaka 2019. Misingi yetu tunatakiwa tuijue kama Wakristo. Na tukiangalia pia katika kile kitabu cha Zaburi, labda tuangalie katika kile kitabu cha Zaburi sura ile ya 48 na mstari ule wa 14. Biblia inasema katika Zaburi ile 48 na mstari ule wa 14, huyu ni Mungu, Mungu wetu wa milele, atakuwa kiongozi wetu milele. Huyu ni Mungu wetu, Mungu wetu wa milele, atakuwa kiongozi wetu milele. Kristo ndiye kiongozi wetu milele. Hatuna wala hatuna kiongozi zaidi ya Yesu Kristo. Na tukijiunganisha na Yesu Kristo ambaye ni kiongozi wetu, tukijiunganisha na Roho Mtakatifu ambaye ni mwatimiaji wa maono kwenda kuzaliwa, vitu vinatokea. Vitu vinatokea, vitu vinazaliwa, vitu vinafikia kwenye hatima yake. Pendwa mtoto wa Mungu, katika somo hili la misingi ya kujiunganisha nayo mwaka 2019, hakikisha kwamba Yesu Kristo amekuwa ni kiongozi wako mkuu na Roho Mtakatifu amekuwa ni kiongozi wako mkuu. Hii misingi miwili itakusaidia sana kuhakikisha kwamba hatima zako zinaenda kufikia, kwa sababu kupitia jina la Yesu Kristo, adui atakapokuja kufight ili kuhakikisha kwamba vitu vyako visiende, lipo jina la Yesu Kristo ambalo utalitumia, na ndani ya jina la Yesu Kristo tunapata ushindi wa damu ya Yesu Kristo. Ufunuo sura ile ya 12 mstari ule wa 11. Maandiko yamesema tumemshinda kwa damu ya mwana kondoo. Ni kwa damu ya Yesu Kristo tu adui anapokuja kuataki mafanikio ambayo Mungu alituachilia mwaka 2019, kupitia damu ya Yesu Kristo tunaweza kushinda. Kwa hiyo msingi wa tatu ni damu ya Yesu Kristo. Sema amen. Ni damu ya Yesu Kristo, ambayo damu ile ya Yesu Kristo utakapoingiza kwenye mafanikio yako mwaka 2019, lazima mafanikio yaende. Hatutakuwa na misingi mingi sana ambayo tutakujulisha sana kabla hii misingi mitatu, kwa sababu ndani ya hii misingi mitatu ndipo ambako kuna majibu, ndipo ambako kuna matokeo makubwa sana. Haleluya. Tunao msingi mwingine wa nne ambao ni eneo la utoaji, na ni eneo ambalo limewakamata watu wengi. Watu wengi tunatamani sana kufikia kwenye malengo ya mafanikio, lakini watu wengi hatupo kwenye eneo la utoaji. Mpendwa, hapo pasipo eneo la kutoa, ukamilishwaji wa maeneo ya mapato yako na uchumi wako na malengo yako kwa swala la biashara na swala la kazi haliwezi kwenda vizuri. Wakati mwingine huwezi kupata promotion nyingi za kazi. Kwa sababu gani? Ndani yako huna msingi wa kumtolea Mungu. Ukitaka kufikia kwenye malengo yako mwaka 2019, jifunze kuhakikisha kwamba umeambatanisha malengo yako Na sadaka. Haleluya! Malengo yako na kumtolea Mungu. Unapokwenda katika ibada, jifunze kumtolea Mungu na utaona utukufu wa Mungu jinsi utakavyodhihirika katika hiyo misingi bora ya kukusaidia kufikia mwaka 2019. Kiongozi mkuu ni Yesu Kristo. Mwatamiaji wa maono na yazaliwe ni Roho Mtakatifu. Mlinzi mkuu wa hayo maono ni damu ya Yesu. Ili kutembea katika viwango vikubwa vya baraka na mafanikio ni kutoa. Mungu akubariki. Shalom.